Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anazungumzia Simba Sports Club, wameanza kazi kwa kasi sana msimu huu wakiwa na kikosi chenye mabadiliko makubwa, kikiwa na kazi kubwa ya kutetea ubingwa wake waliochukua msimu uliopita, lakini pia kichukua misimu miwili mfululizo, kwa maana kwamba wanataraji kuchukua tena mara ya tatu mfululizo. Simba ilitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo, msimu 2017 na 18, msimu 2018 na 19. Sasa ni msimu 2019 2020, wameanza kuonyesha maajabu yao mapema baada ya kutolewa kwenye michuano ya Ligi Kuu ya Mabingwa barani Afrika hatua za awali dhidi ya UD Songo ya Msumbiji. Hasira zilihamishiwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mpaka sasa wamefanya makubwa. Mbinu za Mbelgiji Patrick Aussems. Patrick Aussems, raia wa Ubelgiji ambaye ni kocha mkuu wa Simba, amekuwa akibadili mbinu kutengeneza kikosi chake cha ushindi. Amekuwa akibadili mbinu katika kila mchezo na kushinda zote. Alianza mfumo wa 4-3-3 alipocheza na JKT Tanzania akishinda goli 3-1 mbele ya Mtibwa, akatumia mfumo wa 4-4-2 na kushinda 2-1. Kagera Sugar alitumia mfumo wa 4-4-2 akishinda 3-0, kisha 4-3-3 dhidi ya Biashara United akishinda goli 2-0 kunako dimba la nyumbani kwa Biashara United, wakaribishwa kama wageni. Lakini dakika 360 za ushindi za Simba Sports Club, imecheza dakika 360 sawa na mechi 4, imeshinda zote tofauti ya msimu uliopita. Walishinda 2 dhidi ya Prison 1-0 na Mbeya City 2-0 ambazo ni uwanja wa Taifa. Ndanda ililazimisha sare ya bila kufungana uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara ikifunga ama ikifungwa goli 1-0 na Mbao uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Msimu huu imeshinda mechi 4 kwa kuifunga JKT Tanzania goli 3-1, Mtibwa Sugar 2-1. Hizi zilizochezwa uwanja wa Uhuru. Kule Kaitaba walifunga Kagera Sugar goli 3-0 kumaliza Biashara United kule uwanja wa Karume mkoani Mara kwa bao 2-0. Rekodi ya Super Sub ndani ya Simba, Miraji Athumani wa Simba ni usajili mpya ambao umekubali kujibu na kuonyesha maajabu ndani ya dakika 87 ambazo amecheza akitokea mechi ama akitokea benchi na kubadili matokeo. Alianza dhidi ya JKT Tanzania, aliingia dakika 60 kuchukua nafasi ya Deo Kanda, alifunga bao dakika 68, Simba ilishinda goli 3-1. Mtibwa Sugar aliingia dakika 62, alichukua nafasi ya Hassan Dilunga, alifunga bao dakika 62 katika ushindi wa goli 2-1. Ilipocheza Kagera Sugar aliingia dakika 61, alichukua nafasi ya Deo Kanda, alisababisha penati iliyofungwa na Meddie Kagere kwenye ushindi wa goli 3-0. Pascal Serge Wawa amekula balaa ambaye ana balaa. Pascal Serge Wawa ambaye ameongeza mkataba wa mwaka mmoja ameonyesha ubora wake akiwa beki kisiki, kwani kwenye michezo miwili aliyoongoza safu ya ulinzi hakuna hata bao la kuotea lililotikisa nyavu za Aishi Salum Manula. Mchezo wa kwanza Pascal Serge Wawa alikuwa mbele ya Kagera Sugar, Simba ilishinda goli 3-0, na mchezo wa pili ilikuwa mbele ya Biashara United, Simba ilishinda goli 2-0. Kagere yeye na nyavu tu. Meddie Kagere mpaka sasa ameziona nyavu mara 6, ikiwa ni mara mbili ya msimu uliopita. Baada ya mchezo minne alikuwa ametupia jumla ya mabao 3, na safari hii ikiwa ameongeza kandarasi mpya amefunga jumla ya mabao 6 ndani ya mechi 4. Wa Brazil na viwango vyao. Simba imewasajili wachezaji watatu raia wa Brazil ambao ni Gerson Fraga, Tairone Santos pamoja na Wilker da Silva, ambao hawa wana viwanja vyao maalum. Ujanja wa Aussems akigundua kwamba uwanja ni mbovu, anabadilisha mbinu na kuwaweka bench kama anavyofanya kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Umiliki wa mpira alipomenyana na Biashara United, Simba ilimiliki mchezo kwa asilimia 55, wakati wapinzani wakimiliki kwa asilimia 45. Ilipomenyana na Kagera, Simba iliongoza kwa kumiliki asilimia 60 kwa 40. Ilipocheza na JKT Tanzania uwanja wa Uhuru, Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 55 kwa 45 yule dhidi ya Mtibwa Sugar ilimiliki asilimia 61 kwa 39 wapinzani wake. Asisti na mabao ya kumwaga msimu 2018 na 19, kwenye jumla ya michezo minne Simba ilitengeneza jumla ya asisti 3 pekee na kupata mabao matatu yaliyofungwa na Meddie Kagere. Alitengeneza asisti alikuwa ni John Raphael Bocco kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia Shiza Ramadhani Chuya kipindi hicho na Asante Kwasi Kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Msimu huu Simba imefunga jumla ya mabao 10 huku atengeneza asisti za kumwaga. Miraji Athumani ametoa moja sawa na Ibrahim Ajibu, huku Sharaf Shiboub na Meddie Kagere na Mzamiru Yassin ikitoa moja moja, ametoa asisti mbili huku bao moja likifungwa kwa penati. Kinatoka chuma kinaingia chuma kwenye mchezo wa Simba. Mpaka sasa Simba ina wachezaji ambao wakiwa bench, Mbelgiji anapasua kichwa amtoe nani ndani amwingize nani. Kwa mfano kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania alimtoa Hassan Dilunga akaingia Miraji Athumani, pia alimtoa Clatous Chama akaingia Ibrahim Jimmy Gomba. Kila kiwanja wanachokanyaga ni mwendo wa mbili. Yaani kaona kwamba kila mchezo minne waliocheza Simba imekuwa ikishinda ushindi wa mabao kuanzia mawili, na kila kiwanja msimu huu waliogusa wamecheka na nyavu. Tukitazama michezo ya kirafiki ndio mchezo pekee ambao wameshinda goli 1-1. Kwa mfano mchezo dhidi ya Bandari alipata ushindi wa goli moja alifungwa na Ibrahim Ajib. Lakini pia mchezo dhidi ya Mashujaa wakapata ushindi waliofungwa goli lilofungwa dakika 56 dhidi ya Eldin Sharaf Shiboub. Lakini pia uwanja wa Kaitaba msimu uliopita walitumbuliwa ama waliambulia maumivu na kufungwa goli 2-1, na msimu huu imeshinda goli 3-0, huku ule wa Karume imerudi rekodi ya msimu uliopita walipata ushindi wa goli 2-0 ikiwa nyumbani haijapoteza mchezo hata mmoja. Lakini pia wakiwa ugenini hawajaruhusu nyavu zao kuguswa hata mara moja. Mimi ni Kevin Novat nilikuletea taarifa hii, basi ungana nami wakati mwingine tena. Ili kuweza kuungana nami kiurahisi, basi hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele iko sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi kote ulimwenguni.